Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika maisha kuna mapito mengi na kila mmoja na historia yake. Leo nikikuuliza historia ya maisha yako, basi unaweza ukaeleza mambo ambayo kwangu mimi nitaona ni ajabu, na wakati mwingine naweza nikaona kwamba mimi nimetaabika sana au nimepata mitihani mingi sana, lakini utapoelezwa na mwenzako pia unaweza kuona kwamba ya kwako ilikuwa ni afadhali. Kuna mtu anafanya biashara, anafanya kazi, ameajiriwa labda katika ofisi fulani, lakini mara ghafla tu anakuja mtu anakwambia kuanzia leo kazi hakuna, watoto wote wanakutegemea, una familia kubwa ambayo inakutazama nyuma yako. Sasa ghafla ghafla kuachishwa kazi, lazima kwanza utachanganyikiwa, kwa sababu hujui sasa maisha yatakuwa namna gani, kwa sababu kazi yako ndio ilikuwa kila kitu. Lakini inawezekana pia ukaachishwa kazi kwa maneno ya fitina kazini. Pengine pale unafanya kazi vizuri, lakini kuna mtu pale hakupendi pale kazini, anataka kuharibia, pakazungumzwa maneno ya kutaka kuleta fitina, na kweli fitina zile ikawa zimeenea pale, bosi akakuchukia, ikawa tena hakuna tena maelewano pale kazini. Sawa? Sasa hii ni special kwa ajili ya kumrudisha mtu kazini. Yaani hii kama umefukuzwa kazini, ukiifanya na ukirudi kazini, ukiifanya kama jinsi ninavyokuelekeza hapa na ukarudi au bila kuru, yani kwa maana ukiifanya hii kazi utaitwa kazini uweze kurudi na kuweza kuendelea na kazi. Yaani hata kama bosi alikuwa amekuchukia, sijui watu wote walikuwa wamekuchukia, bosi yeye mwenyewe atakuita fulani, bana rudi kazini. Sawa, ukiifanya hii kazi na ukifanya kisomo hiki utarudishwa kazini kama umeme. Fitina zote zitaisha na watu wote watakaa kimya, na utarudi kazini na utaendelea na kazi zako kama jinsi ambavyo inavyotakiwa. Kwa hivyo kinachotakiwa ni kuweza kuifanya hii kazi kama jinsi ambavyo nitavyokuwa nimekuelekeza katika njia ambazo nakuelekeza hivi sasa. Sawa. Kwa hapa kuna kisomo hicho unatakiwa ukifanye, na hiki ni muda wote tu unaweza ukakifanya kutokana na, kwa sababu tatizo linaweza kutokea muda wote. Sasa wewe tafuta tu vitu ambavyo unatakiwa utafute. Kwanza kuna kuku mweupe, ubani dhikiri, unga wa popo, udongo wa kichuguu, kitambaa cheupe. Sisi tumeelewana vizuri. Hivi vitu vyote natakiwa uvitafute. Lakini kisomo nitakuelekeza hivi vitu vinatumikaje. Lakini kwanza kisomo, kuna Yasini 7, Suratul Fathi 7. Suratul Fathi ni tofauti na Suratul Fatiha. Usije ukachanganya Suratul Fatiha na Suratul Fathi. Suratul Fathi ni ile inna fatahna laka fathan mubina. Fathan mubina. Yasini 7, Fathi 7, Suratul Waqi'a mara 7, Wasilatu Shafi mara 7, Taiba al-Asma'u mara 1, Asma'u Ahlal Badri mara 1. Kwa maana al-Badri inasoma pia mara 1. Al-Badri maana yake ni kupiga uadui. Sasa pale kama kazini kuna uadui, kuna watu wametia fitina, basi Mwenyezi Mungu ule uadui au sambaratishe ule uadui. Kwa hiyo Yasin mara 7, Fathi mara 7, Suratul Waqi'a mara 7, Wasilatu Shafi mara 7, Taiba al-Asma mara 1, Asma al-Badri mara 1. Ukishatoka hapo usome la ilaha illa Allah mara 14, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar mara 14. Alafu utasoma na hiyo Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm mpaka mwisho mara 14. Alafu utasoma na ila fi Quraish, yani suratu Quraish, liila fi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Alafu utajifukiza takataka za bahari na sokoni na msikitini, zile takataka zile zinazopatikana msikitini baada ya kufagia, Na takataka ambazo zinazopatikana baharini kidogo zilizokauka, na takataka za sokoni, yani zile zote zile utazikusanya kiasi kidogo, upate hata kijiko kimoja kwa mjumuiko wote, upate hata kijiko kimoja kinatosha. Alafu atafukizwa huyo mtu, au kama wewe unamfanyia mtu utakuwa unamfukiza wakati unasoma, unamfukiza vile vitu, au anaweza pia yeye mwenyewe akawa anajifukiza kama unajifanyia mwenyewe wakati unafanya dua hiyo, na pia unajifukiza. Sasa baada ya hapo, baada ya kufanya hivyo visomo, utachinja jogoo mweupe. Hapa kuku mweupe, lakini atakiwa jogoo mweupe. Baada ya kuchinja jogoo mweupe, yule kuku mweupe ambaye umeshamchinja, utachukua kitambaa cheupe utamlaza, utachukua udongo wa kichuguu utammina pale juu, unga wa popo utammina pale juu, ubani dhikri utaumina pale juu. Kisha baada ya hapo funga kwa pamoja, ukiweka sindano 21 na kwenda kuzika sehemu ya njia panda mbali kabisa msituni. Sindano 11, 21 au 14. Basi ukifanya hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaitwa haraka sana kazini na kazi itaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hii kazi unaifanya muda wowote, saa yoyote, kwa jinsi inavyotakiwa ni hivyo. Na hizi ni njia ambazo ni mujarabu kabisa, mujarabu kabisa, wala hazina shida, hazina shida, kwa sababu Yasini hii faida yake watu wanaifahamu. Yasini na faida kubwa sana. Hii fathi maana yake ni kufungua. Kufungua jambo lolote lililofungika, lililokuwa zito, kufungua moyo wa bosi akubali kukurudisha kazini, kazini yeye mwenyewe anyanyue simu akupigie, fulani njoo kazini hapa. Unaona? Kija pale bana, sasa endelea na kazi, ya maneno yaliyozungumzwa nimeyachunguza, nimeona si ya kweli, lakini pengine hajachunguza tu, ni dua tu. Unaona? Suratul Waqi'a hiyo kwa ajili ya kufungua riziki. Hata watu ambao hawapati riziki zao kwa wepesi, kuna uzito katika riziki, ukiwa unasoma Suratul Waqi'a unafungua. Kwa hiyo na hapa inatumika kwa maana mtu huyo pia riziki zake zifunguke. Ina maana huyo akirudishwa kazini, huyo hakai muda mrefu, pia hata cheo atapata, atapandishwa hadi na cheo. Kwa hiyo Yasini faida yake hapo, Fathi faida yake, hii Suratul Waqi'a faida yake. Kuna hiyo Asilatu Shafi ile Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja'al qasid ya ghauthahu bismil ilahi wa bihi badina walau abadna ghayrahu shaqina ya habadha rabba wa habadina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina inna da'awnaka stajib amina. Mpaka mwisho. Dua nzuri sana, dua nzito sana na nzuri sana hiyo dua. Alafu kuna Tayyib al-Asma, aladhu kalami al-mar'i fi tuli mahyahu ahsan ma yalqahu min ajli ukhrahu idha ma da'a rabba samawati maulahu aya tayyib al-asma ya man huwa Allah wa man la yusamma dhalika al-ismu illa hu ya Allah ya Latif rabbi farij alaina ya Allah. Alafu kuna Asma al-Badri, kitabu hicho mimi ninacho hapa, Asma Ahl al-Badri. Hii nayo unatakiwa uisome, utaisoma mara moja yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Allahumma nas'aluka bisaidina Waqid bin Nani mpaka mwisho. Utaanza mwanzo mpaka mwisho. Kwa utakipiga chote hiki, chote chote hichi. Kwa hivyo inshallah visomo hivi pia sisi tunavifanya kwa mtu ambaye aliyekwama matatizo yake kama hivyo, kafukuzwa kazi ghafla, basi insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Kwa hiyo njia zipo kama hizi, unaisoma hii yote yote mpaka mwisho. Umeona kitabu chote unakisoma hii. Ni kitabu kizuri sana kwa sababu kina mambo mengi sana katika upande wa kutatua matatizo mbalimbali, mitihani mbalimbali. Kwa hivyo Asma al-Badri inafahamika, Lilafi Quraish inajulikana, hii Ayatul Kursi ambayo nisoma mara 14 inajulikana, Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mara 14 inafahamika, la ilaha illa Allah hii ni kalimatu tauhidi tunaifahamu. Jogoo mweupe anatakiwa mweupe kama mweupe bila kuchanganyika na doa lolote.
Chukua jogoo mweupe moja kwa moja, umeona, mweupe moja kwa moja. Ubani dhikiri zinafahamika, ukienda maduka yani yanafahamika. Unga wa popo maanake umchukue popo, kisha mchukua popo basi utatafuta unga wake, rahisi kupata. Kama huna basi unaweza kaulizia, unauzwa katika maduka, kwa sababu pia ni tiba. Ni tiba pia katika mambo mbalimbali. Na hivi vingine vyote, udongo wa kichuguu, udongo wa kichuguu unafahamika. Kitambaa cheupe mita kama 2 hivi, kitambaa cheupe mita 2 au mita 1, au mita 1 inatosha, mita 1 tu inatosha. Inatosha mita 1. Kwa hivyo inshallah taala fanya hivi kumrudisha mtu kazini au we mwenyewe kurudishwa kazini kama umeme. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Usisahau kusubscribe channel yetu pamoja na kushare, kulike na kucomment. Asante sana. Shukran jazila.